Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hongera, umependeza sana.
Thank you so much.
Uko poa?
Asante.
Ah, hatari.
Hey, Waswahili wanasema na uzuri unashangilia.
Hatari, hatari, hongera sana. Kwanza umedress tofauti na wasanii wenzako. Ni mtu wa fashion wewe.
Yeah, I love fashion kwa sababu ni kitu napenda. Nilikuwa natamani kusomea fashion ila ndio hivyo nikaangukia kwenye uigizaji.
Kwenye sanaa.
Yeah.
Ah, hatari, na mtoto mwenyewe mweupe. Ah, mtu wa wapi wewe?
Tanga.
Mtu wa Tanga.
Yeah.
Mapenzi yalikozaliwa.
Msakeju.
Kwa hiyo wewe kwenye swala mapenzi ulishavuka.
Somehow.
Mtu akiwa na wewe anapata kile kitu ambacho anatamani kukipata kwa maana ya mapenzi.
Of course, yes.
Hongera sana. Niambie umekuja kwenye dunia na kama dada yake na Matilda, si ndio hivyo? Na unafanya vizuri sana, hongera. Niambie ilikuwaje mpaka ukajikuta kwenye dunia? Yaani ile mlolongo mpaka ukajikuta umekuwa pale.
Yeah, unajua katika watu ambao tunatakiwa tuwashukuru sisi wasanii wachanga ni Baba Asma. Mimi nimefanya tamthilia nyingi, sijui hata kama wewe unazijua, ila umenijulia kwenye dunia.
Kwa kweli
Yeah, nimefanya tamthilia nyingi sana na kina Marebe, kina Masantula, na kina Mkojani, lakini hamna hata moja ambayo imenipa umaarufu kama Dunia. Ndio maana yeah, sana naona mabadiliko makubwa.
naona mabadiliko.
Kuna somehow nikipita somewhere watu wananishangilia, I was like, is it me?
Na kweli ni hustle huko na nini?
Yeah. People that wanasema like, yani wewe ni mzuri kama wewe TV. I was like, ah, kumbe vinawezekana.
Kwamba wewe ni mzuri kama
Kwa TV, I was like, ni ndoto ambayo nilikuwa natamani muda mrefu.
ni kweli.
Nikasema, hey, kumbe vinawezekana. Ni hustling tu. Kikubwa ni usikate tamaa. Kuna vitu nyuma vinakatisha tamaa. Wasanii wakubwa wanakatisha tamaa.
Kwa nini?
Kwa sababu msanii anafanya kazi yake ili ijulikane na yeye aonekane kwamba kafanya kitu kizuri. Tofauti na Baba Asma. Baba Asma sio mwigizaji. Hajui mambo ya uigizaji, hajui mambo ya sanaa, ila anaangalia kitu kizuri kutoka kwetu sisi tunampa nini. Tofauti na msanii mkubwa ataangalia yeye imekuwaje, umecheza kumzidi au yeye amekuzidi.
Ah, akiwa amekuzidi anakuchinja.
Yeah, of course.
Wewe
Aha. Lakini ukiangalia Baba Asma, yeye anaangalia kitu gani ulichonacho, talent yako, uzuri wa kipaji chako, sio uzuri wako. Wazuri anaona kibao. Mzuri uwe na talent, uwe na kitu cha kumfanya yeye akikaa kwenye mindset yake, he was like huyu nikimpa kitu fulani ana play.
waze
Lakini ukiwa uzuri with nothing hawezi kukupokea. Ni kitu ambacho sisi wasanii kama wa dunia tunajivunia sana sana
wewe kabisa, umepata mtu sahihi wa kuwasimamia.
sana. Wewe unamwona kama anahangaika na mitandao? Yeah, sio mtu wa mitandao, lakini ukikutana na msanii mkubwa yeye mwenyewe anahangaika kuipromo kwenye mitandao yake. How yeye aipromo kazi yake afa kupromo na wewe ni impossible.
Akue.
Lakini ukiangalia wasanii wa dunia wote tumetoka kwa mara moja
Yes, wote ni wakubwa.
at one first, ukitoa Violet, wote ambao tumetoka kwenye dunia tumetoka kwa wakati mmoja, wote tulifanya interview pamoja. Ni jinsi gani inaonyesha aliweka nguvu kubwa sana kwenye kazi yake kuliko yeye mwenyewe.
Kujiweka, yes.
Ukiangalia hata akaunti yake, wasanii wake wamemzidi followers. Yeye anaangalia kazi yake, sio wewe umemzidi followers au umefanya kitu. Yeye anaangalia kitu kizuri na sio uzuri wako. Ndio tunachoshukuru.
Kabisa. Kwanza hongera na umemzungumzia vizuri bosi wako. Huenda katika watu wote niliowahoji, huenda wewe unaweza kuwa umemwelezea kwa uzuri zaidi. Hongera kwa hilo na kutambua hilo pia. Nataka uniambie changamoto ulizowahi kukutana nazo zikakukatisha tamaa. Kuna mdada anakutazama, anapenda vile unavyofanya, lakini anataka kuelewa kidogo kuhusiana na changamoto ambazo zipo kwenye sanaa, haswa zikiwepo, unajua nyinyi ni wadada mnapitia kambi na vitu kama hivyo. Mwambie.
Hustling za before ni ngumu, sisemi uongo, sisemi nilikurupuka tu nikawa star, hapana. Sisemi uongo, hustling ni ngumu. Nimefanya kazi ngumu nyingi sana, nimecheza main ila sijawahi kupata mafanikio. Na mafanikio ya kutongozwa na madirector, naweza nikasema it's before not now. Kwa sababu bosi wetu sisi ana mke. Cha kwanza bosi anaangalia, jamani, ni bosi wa peke yake. Kazini ni kazi.
Na sio mapenzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunajivunia, sisi tunadeka kwake. Ni mtu ambaye wewe ni mwanaume mwingine unaweza kwenda kwenye miguu yake ukalia na akakusikiliza na akakubembeleza, ni kama mtoto wake, yani anavyomlea mwanae ndivyo anavyotulea sisi. Anatulea kutokana na vipaji vyetu, ndio kitu ambacho tunajivunia kwake. Tofauti na before tumehustle, tunaenda sehemu, unaenda kushoot movie kijijini unalipwa 20,000. Tofauti na yeye tunalipwa mwisho wa mwezi. Yani I was like, I am boss.
Unapokea mwisho mwezi.
I am boss.
Yaani mfanyakazi kama wafanyakazi wengine.
Yeah, of course I am boss. I have money.
Hongereni sana.
Yeah, inakupa confidence ukitembea somewhere unaonekana wewe ni maarufu, tunakupenda, lakini unasema yeah, I have money now.
Naweza kufanya baadhi ya vitu kwa pesa yangu.
Yeah, dunia inanilipa sana. I was like, yeah, bosi anatoa somba hili.
Kabisa. Niambie mpaka sasa hivi kwa namna gani ambavyo maisha yako yamebadilika? Sasa umesema pesa unapata na nini, lakini in nature sasa namna gani maisha yako yamebadilika kutoka nyuma na sasa hivi?
Maisha yangu yamebadilika sana sana kupitia Dunia na Baba Asma. Yes, sana sana. Mimi mwenyewe nikipita mahali na jamani, najipa confidence. Nina uwezo wa kufanya biashara zangu kupitia mshahara wangu. Naweza nikawa sina hela lakini mshahara wangu kaja afu nikautumia wote. Alafu nikiwa na shida nampigia daddy, I was like nalia, daddy I don't have money. Okay, sawa nakutumia. Yaani anatokea mwanzo kabla ya mwisho wa mwezi. Ni mtu ambaye wa peke yake. Aangalie yeye peke yake. Ndio maana Mungu anamfungulia sana.
Kabisa.
Sisi watoto wake tunamuombea na hisi zaidi ya yeye anavyojiombea. Sasa nisiombee ninapokula jamani.
Sasa neno ambalo nadhani unapenda kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kila siku.
Napenda kuambia jamani, msikose kufuatilia Dunia, tunawapenda sana. Nyie ndio mnafanya sisi tunaishi, tuna enjoy, tuna survive. Bila nyie hatuwezi kuwa sisi, au bila nyie mashabiki zetu haiwezi kuwa Dunia. Tunategemea subscriber wenu, tunategemea viewers wenu, especially pale mnapotufollow tunapata bichwa, tunafurahi sana.
Mimi nikushukuru sana.
Thank you so much.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.